Wanasiasa tumewaonya kwamba waache kutumia goons, na vijana wanaotumika pia tumewaonya kwamba wasikubali kutumika vibaya. Nafikiri jana tulikuwa na mkutano na vijana karibu 400 katika hii program ya KSG Under the Tree series, na tulizungumza na vijana tukawaelezea umuhimu wa kuweka amani na pia wasikubali kutumika wakati wana kila haki ya kujumuika na viongozi wao tofauti tofauti na mirengo tofauti tofauti, lakini hawana haki kuharibu nidhamu, hawana haki kupigana na wengine, wala hawana haki kutukana wengine kwa njia yoyote, aidha kuwatukana moja kwa moja ama kuwatukana kutumia mitandao. Yote ni jambo ambalo halitakubalika. Na karibu nchi nzima sasa, kila pale tunapozungumzia tunakuta labda wanasiasa kama wanapita pita sehemu zao kuomba kura kwa watu ama kuzungumza na wengine, basi unakuta kuna kikundi chengine kinatuma vijana kuleta fujo na vitu kama hivyo. Ni swala ambalo tumelizungumzia sana kwa mapana na marefu, na tumezungumza tena viongozi wetu wa kisiasa kwamba tujaribu kuweza kuleta amani na utangamano, kuepuka mambo ya kuzomeana, mambo ya kupigiana kelele, wakati wanasiasa wana uhuru wao wa kuweza kutafuta kura. Pamoja na kwamba wakati wa siasa hujafika, lakini tunajua kwamba hiyo mihemko imeanza, na tunataka tu kuwasihi kwamba waweze ku control wafuasi wao, waweze control wafuasi wao na pia wachunge matamshi yao. Kama serikali hatuwezi kukubali tukiona kwamba watu wanatamka maneno ya kichochezi. Hatua za nidhamu, hatua za kisheria zitachukuliwa kuhakikisha kwamba usalama unapatikana na kuhakikisha kwamba kila mtu anafanya shughuli zake bila usumbufu wowote ule. Tatizo kubwa pia pale, walimu wengi utakuta ni wale walimu ambao waliathirika sio ndani ya shule, but waliathirika wakiwa wanasafiri either kwenda town ama labda kwenda nyumbani siku za weekend. Tumesema hawa officers watakaopewa watawasaidia katika safari zao za hapa na pale. Wakati mwalimu anajaribu kwenda ama mwalimu anaenda pahali, wajaribu kupatiwa escort ili waweze kufika kule wanapofika bila kusumbuliwa na mtu yoyote. Tunataka kusema pia kwamba visa vilivyotokea hazikuwa ati zimetarget specific community. Ni coincidence tu kwamba mwalimu mmoja hasa yule aliyefariki na pikipiki yake ikaibiwa, yeye alikuwa yuwapita na alipita katika maeneo ambapo kulikuwa kuna uhalifu umetokea, watu walikuwa wameiba mifugo, wakawa wanapambana na askari, wakawa wanatoroka, so kwa njia kwa kukutana naye ndio akapiga risasi. Si kwamba ilikuwa ni target maalum ati community fulani ilikuwa imetargetiwa, la hasha, ni uhalifu tu kama uhalifu mwingine wa kawaida. Basi sasa kwa hii mikakati tuliyoweka, tuna imani kwamba kila kitu kitarudi sawa.